Takieni ninyi nyote asubuhi njema ya amani na ya baraka. Matendo ya Mitume sura 1, ninajua pale ndio tuko kwa aya ya 11. Matendo ya Mitume sura 1 na aya ya 11. Tunaisoma katika jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Na unaweza keti. Tuko na neno kubwa hii wiki linasema atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Jana tulifanya ingilio la somo hili na nina matumaini kila mtu alielewa. Leo tutaanza kuangalia maana ya neno lile. Wakati malaika wanaambia mitume neno lile, walimaanisha nini? Walitaka kusema nini? Lakini kabla nieleze moja kwa moja, niruhusu nizungumze kidogo juu ya presence ya malaika katika circumstance zote za maisha ya Yesu Kristo. Kristo Yesu katika hatua yoyote ile ya maisha yake kulikuwako uwepo wa malaika. Sijui kama unaweza exploit Biblia yako, utaona kwamba hadi pale mpaka hadi katika umilele wake. Moja, kabla yake ya kuzaliwa ni malaika ndio walitangaza kwa Mariamu kwamba atachukua mimba. Wale wale ndio waliotangaza jina lake kwamba ataitwa Yesu Kristo. Ikumbushe kwamba alipozaliwa wanadamu hawakuelewa kwamba amezaliwa, lakini wale wale malaika ndio walitangaza habari hizi kwamba yupo yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Anaitangaza kwa wanani? Kwa wachungaji wa kondoo. Isitoshe, wakati kumetukia hatari hii ya mamajusi, ni malaika wale wale ndio waliwaonya kwamba msirudie njia ile mliyoipita, sababu yule aliyempea habari za huyu ana roho ya wivu ya kumwangamiza. Yule yule ndiye aliyemwendea Yusufu na kumwambia mkimbize mtoto huyu, maana ataangamizwa. Ulipowadia wakati wa kurudi makimbizini, ni yule yule malaika ndiye anamwambia Yusufu aliyekuwa akitaka roho ya Yesu amefariki, mnaweza rudi. Tuko sawa? Tuko pamoja? Kabla ya kuanza huduma yake, ilipofika kilele cha kusema aanze huduma, nakumbuka ninyi wenyewe Roho Mtakatifu alimuongoza mpaka wapi? Jangwani, ili ajaribiwe. Akaomba siku 40. Baada ya mwili wake kuchoka, Biblia inasema aliagiziwa malaika wamhudumie. Tuko sasa, niko mimi peke yangu. Tuko pamoja? Hapo. Isitoshe, amemaliza huduma au amemaliza jambo hili la kujaribiwa na kuandaa huduma yake.
Niende haraka kidogo. Tenda kutana kwamba pia alipojua mwisho ya kipindi cha kwanza cha maisha yake, nayo ni gani? Kipindi cha kwanza cha maisha ya Yesu ni kipindi gani? Ni kipindi cha mahubiri, cha kutangaza habari njema. Nirudi nyuma ndio uelewe. Kila kipindi chote cha maisha ya Yesu alikianza na maombi na alikikamilisha na maombi. Kabla aanze huduma, iliomba kwanza aombe siku 4. Ndivyo hivyo hicho kipindi kimekamilishwa pia na zamu ya maombi. Na zamu ile ya maombi ingali inairudia, iko pale kwa Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura zake 17 yote. Ile ndio ilikamilisha huduma ya Yesu Kristo ya kile kipindi cha kwanza. Pale akafanya ile wanaitaka sala ya kikuhani, la prière sacerdotale. Tuko pamoja? Siko na ubiri, niko nafundisha. Hii yote ilikuwa ni mfano na kielelezo kwa wale atakaowaita na kuachia huduma ile ile aliyoitiwa, sababu kwa ile sala anasema yote ulionipa nao nimewapa. Mkumbuke jana niliwaambia mpaka akasema hata utukufu ulionipa, zile sikse zenye ulinipa sina wivu nazo ninawaachia. Afanya sala ya kikuhani ya kukamilisha huduma ya utumishi ya utangazaji wa Injili. Akaelewa sasa anataka kuanza huduma ya pili au sehemu ya pili ya maisha, nayo ni gani? Nayo ni gani? Eske kusema inabaomba nini? Nayo ni gani? Hapana, ya ukombozi. Kisha ndio nasema ya ukombozi, nayo ni kipindi cha mateso. Na zile huduma zote mbili, narudi nyuma, zilikuwa zinaanza na maombi na zinakamilishwa na maombi, lakini pia zote zilikuwa anazikonjige mode sawa sawa. Nayo ni mode gani? Mode imperative. Imenipasa kuihubiri habari njema, pia imenipasa kupata mateso mengi na kuuawa. Mumalize ya mwisho. Ndio alikuwa anasema vingapi pale? Imenipasa kupata mateso, kuuawa na kufa. Kisha usiseme tu kufufuka, sababu na shida tutafufukaka sana kwa kisha siku tatu. Ile ndio inatofautisha ufufuko wetu na yeye. Kisha siku tatu nitafufuka. Sana taka kuingia katika ile kipindi cha mwisho cha maisha yake, ilimubidi Yesu Kristo afanye tena maombi, nayo ni ya Getsemani. Maombi ya Getsemani haikuwa tena ya kutuombea, ilikuwa ya kujiombea yeye mwenyewe, sababu anajua alishakamilisha ya kutuombea sisi, nayo ni ile kwa Yohana 17 sura 1 hadi mwisho, ya kikuhani ya kufanya remise reprise ya huduma ya Injili. Hata na ya wanafunzi tu alisema wote ulionipa ndio hao, na alikuwa alishaelewa kama Yuda hatakombolewa, akasema isipokuwa mmoja ambaye ni mwana wa upotevu. Oro pale hayakufa me, alianza kuelewa mwisho ya Yuda ni mwisho gani. Alielewa Yuda atakufa kabla yake yeye, kwa sababu niwaambie hivi, Yuda asingejitundika hata kama alimtoa Yesu, angebaki mpaka Yesu afe msalabani, Yuda angekombolewa. Hamjui vile?
Yuda alikombolewa. Probleme ya Yuda akajiua kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani. Ndio maana Yesu anasema isipokuwa. Usijiulize kwa nini anasema vile na hajakufa, kwa sababu mwili ulizuiaga Yesu tu ni attribut moja katika attribut za kimungu, nayo ni ya omnipresence, yaani ya kuwa mahali pote. Mwili ilimwekea mipaka ya kuwa mahali pote, na mwili haikumwekea mpaka katika attribut za kimungu zingine zote. Mojawapo niseme ya omniscience, alikuwa anajua yote, na alijua nyuma ya hapa, tukimaliza tu hii Pasaka, Yuda atanitoa na atakufa mbele yangu. Alikuwa anajua yote. Ndio maana naanza kupana raporo hata ya mwenye hayakufa, jua anajua atakufa nyuma ya hapo na atakufa mahali ya potevu. Ndio maana nasema wote ulionipa ndio hao, sikumpoteza hata mmoja isipokuwa. Sasa mniulize, muexegese, kwa nini Yesu anasema sikumpoteza hata mmoja? Oro kuko mmoja. Kuna mwana wazo Yesu anaomba anasema sikumpoteza hata mmoja. Mwisho anasema isipokuwa. Ile inamaanisha jinsi nilivyolea wenzio ambao hawakupotea, na ndivyo nilivyomlea yeye. Jinsi roho yangu iliwapenda hawa wote, na ndivyo naye nilivyopenda. Ile ya pili, kupotea yake haimaanishi kwamba yeye hakupata neema niliyowapa wenzio, lakini neema ile ile naye nilimpa, lakini amejipoteza yeye mwenyewe, sio mimi nimempoteza. Unaelewa ile neno sikumpoteza? Tafadhali nirudie sasa, niko nafasiria juu ya asi presence ya malaika katika huduma za Yesu Kristo. Mule mgetsemani saikwa anaomba, anatoka jasho ya damu. Aliyemsaidia tena ni uwepo ya malaika. Biblia inasema malaika akaja akafanyaje? Akamtia nguvu. Twende haraka. Siku ya kufufuka, wale wale tena ndio walishuka wakafanya nini? Wakaliondoa jiwe ili apate kufanya nini? Kufufuka. Pia na wao ndio walianose kwa wale wanawake ili wape uhakika kwamba Bwana wao amefanya nini? Amefufuka kweli kweli. Siku hii ya kupaa iliomba tena wafanye nini? Wawe paa, watangaze neno hili kwa wanafunzi. Vile mnaona naenda na ndivyo atarudia. Mwisho, siku yetu ya parapanda kuja kutoa kanisa, pia wale wale ndio watatumwa malaika mkuu na parapanda ili ipigwe, waliokufa kwanza ndio wataisikia, kisha sisi tulio hai. Inasema kisha sisi tulio hai, sababu ninaielezea mtendo ya leo. Kwa nini ile presence ya malaika ilimaanisha karibuni mambo matatu makubwa? Moja, ilionyesha provenance ya Yesu Kristo ni ipi. Naelewa pa ile kuonekana ya malaika katika kila hatua za Yesu Kristo, ile ilionyesha alitoka wapi. Huku mlimwambia kote ni alama ya kufuata. Ilionyesha provenance ya Yesu Kristo, alitoka wapi. Ya pili ilionyesha accompagnement ya mbingu, kusindikizwa kwa mbingu katika huduma zote zenye Yesu alikuwa anafanya. Tatu, Ilikuwa ni assistance. Haleluya. Kusudi wale wenye wote wako nyuma ya Yesu wakuwe wanaelewa kwamba huyu hayuko yeye mwenyewe, kuko nguvu zingine za pekee zenye ziko nyuma yake. Itie maisha yetu. Hii inamaanisha kwamba katika Ukristo wetu tunapaswa kuwa na dalili zenye zitakuwa zinajidhihirisha katika hatua zetu zote za maisha, zikutie moyo na zihakikishie walio pembeni yako kwamba wewe haufanani wao, kuko kwenye wewe ulitokana. Ndio maana Biblia inasema wenyeji wetu ni mbinguni, na kwa vile wenyeji wetu mbinguni, mbinguni kunapaswa kuwa kunatoka ile kitu ya pili niliwaambia, akompanyema yetu, kitu cha kutusindikiza, lakini pia na assistance. Hii ihakikishie sisi wenyewe, lakini pia na iwaonyeshe wazi walio pembeni yetu kwamba tuko tofauti na wao. Mungu wangu na awabariki. Kwa nini malaika walisema neno hili? Cha kwanza, neno hili inataka kuonyesha kuwa Yesu Kristo ni wa milele. Eba. Bakwambie Bwana wako ni wa milele, usije kusema na iwe hivyo. Ninajiuliza waliwafanyia mafundisho ya ubatizo siyamjua. Kuko vitu vyenye viliwaisha. Bakwambie Bwana wako ni wa milele, kunyamaza. Upentekosti inaweza kuwa hawaelewi zaidi. Wakikwambia Bwana wako ni wa milele, unapaswa kusema na iwe hivyo. Malaika kusema vile mliona akienda na ndivyo atakavyorudia. Cha kwanza, lile neno ilikuwa kuambia mitume, hata kama mnaona leo hamumuoni, lakini anaendelea kuwapo. Hata kama hamumuoni tena, lakini mwelewe yeye alikuwako na yuko na ataendelea kuwako, atarudi tena. Andotre tele kama kuko mwenye anaandika lile neno lilimaanisha Yesu hana mipaka, ile kwenda hailimite uwezo na nguvu zake, hailimite ahadi zenye aliwapatiaga, haizuii maneno yote yenye alizungumzana. Ile ndio maana ya kwanza, ile kuambia vile mnaona naenda, isibaletee wasiwasi kusema vitu vinafanya nini. Kama kuko vya alisemaga msiwaze vinafanya nini. Habari zake zitaendelea kuzungumzwa, zitaendelea kusemwa. Hili neno hii ya kwanza inataka kusema nini hapa? Niwaambie hivi, wakati Yesu Kristo anakufa, hali yenye Yesu alikufa ilileta mashaka kwa wanafunzi wake. Hamwezi elewa kama hatusomi Biblia. Wakorintho wa kwanza sura 13 aya ya 4. Wakorintho wa kwanza sura 13 tunaisoma aya ya 4. Nasoma mstari wa kwanza kweli au wa pili? Chonganiangalie. Ni wa pili tafadhali, sio wa kwanza. Wakorintho wa pili sura 13 aya ya 4. Na mwenye na Kifaransa atasoma mwelewe vizuri. Nasoma katika jina la Yesu. Ni wote mtie macho pale. Mlishafika mbele nisome. Macho ilishaanza ona ile aya yake. Aha. Maana alisulubiwa katika wala. Kwetu tunasoma Biblia na tuko pose. Alisulubiwa katika Katika mtu. Udhaifu pale ina maana kazi ya msalaba ilimshinda.
Hapana.
Nikusema ina maana wenye walikuwa wanamuona kumsalaba hawakumwona mo uwezo, hawakumwona mo nguvu, hawakumwona mo tena umungu, kwa sababu condamnation yake ilikuwa sawasawa na ya babrika. Ekaere ile siku alisulubiwa pamoja na wengine bae.
Wamwizi.
En d'autres termes, picha ya hawa ilikuwa na ndiyo picha yake. Penye walikuwa wanaingia Kalvari Golgotha, sasa napiga macho wanaona leo walisulubisha mabriga wangapi? Nani mnasema wangapi?
Watatu. Watatu.
Wala. Sasa nataja wa kwanza, ole wa pili ni nani?
Yesu.
Hata wakianza akoshe wa kwanza, wakipiga tena katikati, wa pili ni nani?
Yesu tu.
Okay, wote ni banani. Alisulubiwa katika, hamwezi elewa kama siseme hivi. Wale wenye wanaexploite kitabu cha Isaya, Isaya yeye anasema aliyekuwa akimwangalia Yesu hangemtamani, sababu sura yake makamasi, mati, makrasha, damu, vumbi, mchoko, fimbo, alishaiva mpaka ahiva gomashi ubiri wa Yesu bali. Amen. Ninasema amen.
Amen.
Sasa ile kusulubiwa katika madhaifu iliperturbe mwito ya wanafunzi, sababu walijua kama Bwana wao iko shujaa moya wae wa ajabu wa pekee. Ni sawa vile unaweza kuwa uko na mtoto nani mwalikia humu leo, ni kama kitu mfano Baraka, kisha aone wapige mama yake, wapige baba yake. Ora anajuaka kama wadili mdunia yote nzima ni nani? Baba yake na mama yake ni wazee. Kisha wende na amani hiyo ilikuwa ya leo. Haukuzisha jana? Chakula usisahau. Bwana wabariki. Hii mnacheka. Amen. Pili, tazamio la wanafunzi ndani ya Yesu, hawakuwa wanaelewa kama atakuwa komboa dunia na ulimwengu kwa njia ya mateso. Hapo walielewa ni kwa njia ya neno, parole. Atakuwa anasema na vitu vinafanya nini? Vinakuwa mara moja. Anasema na vitu vinakuwa. Sasa kwa njia yenye Yesu alipitia, njoo awakomboe, njoo aokoe, iliperturbe sana wanafunzi. Hamtaelewa. Ndio maana hata kwa Matendo ya Mitume 1:4 saba na kutana naye walikuwa tu wangaliki perplex. Ndio kitu ilikuwa vingaliki hali ya hatukali ya arrange mkichwa chao. Banamwambia Yesu, hii ndio muda sasa. Je, utaturudishia ufalme? Aone kama sisi raha baya. Hawaelewa mambo mchangapi ya Yesu na vyao viko parallel. Hii ndio muda utaturudishia sasa. Anawaambia habari alizoziweka Baba na majira alipafanya nini? Aliwaone nyinyi mwende tu Yerusalemu mpokee nguvu. Niseme hivi, Yesu angewezaka kupaa mbinguni, safi na juu utanielewa, bila tena neno la malaika, mitume wangejua Yesu ni aventurier. Me iliomba tena yeye mwenyewe asijishuhudie tena. Eske kuko mahali kwa introduction ya asubuhi ilieleza juu ya nini? Presence ya malaika katika hatua za huduma ya Yesu Kristo. Oh, Kristo Yesu alielewa kama kupaa Njo yenye inaenda kukamilisha wokovu. Oro katika kazi ya wokovu, kila hatua ya ile kazi iliomba presence ya nani? Ya malaika. Oro ile siku njo nukta ya wokovu. Amen. Hamuelewi. Kama malaika hawangekuja ile siku na waseme tena na nani? Na wanafunzi hawangeelewa kwamba hakika huyu baba ni wa milele. Na kwenye alitokaga consideration ingali. Niliandika hapa ndio muelewe. Wokovu yetu haianzi tu pale kwenye Yesu anakufa msalabani. Hapana. Kazi ya wokovu ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ni maisha ya Yesu. Donc kuzaliwa ya Yesu iko na contribution kusali yetu. Zile siku zalifanyia dunia ile 33 ans ilileta contribution kwa wokovu yetu, changizo kama niseme hivi, unaelewa? Tua mateso ya Yesu Kristo ilileta contribution kufanya nini? Wokovu yetu. Kuzikwa yake ile kumuleta wamzike na malize 3 jours wapi? Ukaburi, ni contribution kwa wokovu yetu. Ile kufufuka yake anatoka mkaburi ni contribution kwa wokovu yetu. Angefufukaga na asionekane kwa mitume, wokovu yetu ingekuwa na wasiwasi, ingekuwa madhaifu. Iliomba pia afufuke, na jua ya kufufuka tena wafanye nini? Wamwone baanze muona tofauti na jinsi walikuwa wanamuona hapa kufa na kufufuka. Ile kwanza kumuona kitofauti ianze kusolidify. Haleluya! Inaenda inakuwa mara moja, inaenda inaimarisha ukoo, kazi ya ukoo ya msalaba. Isitoshe, kupaa sasa kwa Yesu Kristo, ile ilikuwa alama ya kuwaonyesha kwenye nilitokaga na njoo mimi nafanya tena nini, mimi narudia. Na kurudia yangu ni kuonyesha kwamba fini la recreation, kazi ya wokovu inafanya nini? Imekamilika. Ndio maana Yesu angepaa bila wa mbele ya macho ya wanafunzi, wokovu yetu ingekuwa na udhaifu. Amen. Mimi siko nafundisha juu ya kupaa pia lile neno, lakini nitazungumzia niwaambie hivi. Biblia inasema saa alikuwa anapaa, mawingu ikafanyaje? Msome Biblia, tusome pale. Sikie inasemaje? Kila mtu anajua kwenye habari za kupaa kwa Yesu ziko, afungulie yake Biblia alisomee. Nani alishafika kwake? Sitabaambia tu, tuko msomo na nini Biblia. Haraka haraka ni dakika za pili. Kwenye kuko habari za kupaa kwa Yesu. Msiende mbali, muangalie tu Matendo ya Mitume na Injili ya Yesu kama Luka ameandika, inatosha. Muangalie tu Luka ile sura ya mwisho inawasaidia basi. Sura 24. Na wengine basi angalia Matendo ya Mitume, si pale pale kwa tuko tu. 1:9 basi. Nani alishafika pale 1:9 kisha wanuka naye atakuwa soma. Twende soma katika jina la Yesu.
Akisha kusema hayo,
Akisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
twende na wewe pole pole. Akisha kusema hayo, walikuwa wako wanafanya nini? Wanamwangalia hapo. Aliposema ishindukani hivi, wanaona Yesu. Ambia aliye pembeni, Yesu hakupaa sawa Elia. Ona msemi, mwambie Yesu hakupaa sawa Elia.
Yesu akupasa.
Mwambie alipaa kama Mungu.
Amena.
Elia ile kisulisuli ilikuyaka ikapiga mchanga macho ya nani? Asifanye nini?
Asione.
Kisha na Yesu yeye bonema, sababu alielewa niko mukamilifu wa kazi ya Wokovu. Inaomba hawa mashahidi wa kufufuka kwao wapate la kueleza na kushuhudia, bahakikishe vile vile nilikujaka, vile vile ninarudia. Nguvu zile ziliniletaka, nguvu zile zinanirudisha. Hali ile ile nilikuya nayo, hali ile ninarudia nayo. Awayamaliza neno la pili.
Akainuliwa.
Akafanyaye? Banasema wakamwinua. Msikie mnasoma Biblia na mnakimbia. Aka nguvu za watu zinaonekana hapana.
Haizonekana.
Esi waliona sasa hivi inambeba. Ile ilikuwa pia ya kuwaonyesha uwezo na nguvu zake. Twende.
Mbingu ikampokea kutoka machoni pao.
Wala. Unasikia? Wingu likampokea. Wingu likampokea linamaanisha mbingu zikakubali kazi ya 33 ans. Aya. Mkiwa mnasema amina ya kutosha mhubiri mamuhali. Mkiwa mnasema amina ya kupokea ile maneno kuingia. Ile neno kusema mbingu zikampokea ina maana zikakubali kazi ya miaka 33 chini ya jua. Nayo ni gani? Mafie sana. Kuzaliwa, kuishi, mateso, kufa, kuzikwa, kufufuka, maliza ya mwisho na kupaa. Mbingu zikasema hauna deni, hakuna kizuio, unamaliza kazi yote aliyokupa Baba. Hatuna haja kukukatalia tena kurekipere nafasi yako yenye ulikuwa nayo kabla ya kushuka. Hakuna aliyeichukua, ingali yako. Ndio maana ya lile neno linasema Baba akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila kiumbe kilicho mbinguni, duniani na chini ya bahari kiiname na kiseme Yesu ni Bwana, na kila atakayelitaja lile jina aokoke. Alafu Luka yeye anasema nini?
Luka anasema
Unajua kama mwandishi wa Matendo ya Mitume ni nani? Haya, na ile Injili pale naye ni nani? Wala usishangae ukiona kuna yale yenye iko mu Matendo ya Mitume hauipati mule mu. Twende.
Luka anasema hivi
Wapi?
24 mstari wa 49.
Haya.
Tazama, ninatuma kwenu ahadi ya Baba yangu, lakini ngojeni katika mji wa Yerusalemu hata mtakapopata nguvu zinazotoka juu.
Tazama.
Amen.
Ha. Ndio neno tunatafuta ile nafasi. Oro liko pale pale tuko unasoma. Huko mbia roho si tuko mbia kupaa. Toka mbia roho ingia mbia kupaa kwanza bwana.
51.
51. Hata mama Chirezi asome hapa. Unaweza soma mama.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao.
Ikawa katika kuwabariki akafanya nini? Akapotea.
Hapana.
C'est-à-dire mwenye anabariki anakuwa wa katikati, karibu, si ndio?
Ndio.
Anagusa kila mtu. Bakisema kubariki ina maana kugusa. Nanyosha mikono anasema mbarikiwe. Biblia inanyamaza pale, haituambii tu hawabariki. Baraka ziko katika mambo mawili. Cha kwanza ni neno, cha pili ni tendo.
Amen.
Ina maana ile neno kusema akawabariki, ina maana ipo neno yenye Yesu alifanya nini? Alitamka. Haleluya. Haya ya. Mimi naenda nasema vya mingi. Ibasaidie siku mtahubiri kwa nasikia mlifunzwa. Sababu itafika siku mtahubiri. Kristo Yesu mnajua juu ya nini? Amen. Nitende masikio mimi narudia nyuma sana usikale. Mnajua juu ya nini Yesu Ile sifongo inachangana na nyongo. Eske wafundisha pale kweli? Ni juu ya nini? Awe na lucidité, maana yake akili zake zibakie timamu, mwili ibakie ile ile, nguvu zibakie zile zile, ili asife bila neno. Watu wabakie hapa, ili asife bila kusema, sababu mtu akifa watu wanaulizaga baba alisema nini, mama alisema nini? Ndio terme banaconsidérer neno la mwisho la mzazi kuliko lile la maisha yake yote. Ndio maana neno la mwisho la Yesu msalabani nalo ni kusema tout est accompli. Haleluya, yote imekwisha. Na kila mtu anaenda anauliza, alisema neno gani mwisho? Alisema yote imekwisha, kisha akainamisha kichwa akakata roho. Hata kama Yesu angekula ile sifongo, angefufukaka na akili zake ziko na masekere, na angeshindwa na maneno pia ya mwisho ya maisha yake na wanafunzi wake. Iliomba pia alikufa na akili timamu na afufuke na akili timamu, ili awe na uwezo ya kuachilia, ili awe na uwezo ya kuachilia neno. Sawa, taachana na mitume, nalo ni kuwabariki. Kwa hiyo kubariki maana yake ni kusema na kutenda. Na wewe nilikugusa ile asubuhi na ubarikiwe. Bwana awawezeshe. Akishamaliza akajitenga nao. Haleluya. Kisha akachukuliwa. Ile kusema akachukuliwa ina maana ipo uwezo ilitoka quelque part inakuja kumfanya nini? Kumbeba. Na iliomba imbebe mbele ya macho yao. Ni kama vile mbingu kabla aje zilitangazaka atakuja, iliomba pia nyuma ya kupaa mbingu tena zifanye nini? Ziseme neno, ili wanafunzi warudie na waelewe ile maana ya kwanza ya uwepo ya malaika katika maisha yake. Mnakumbuka neno la kwanza ni gani? Ilikuwa kutangaza provenance. D'où vient Jésus? Haya ya. Yesu anatoka wapi? Mbinguni. Niliomba mbingu ziko zinasema kwa kila hatua yake. Kama ninyi ni wa mbinguni, mbingu lazima zitakuwa zinazungumza kwa kila hatua ya maisha yenu yote. Haleluya! Kama sisi ni wa mbinguni, c'est conditionnel. Kama mimi ni wa mbinguni, mimi nina uhakika mimi ni wa mbinguni, na ni lazima kila hatua ya maisha yetu mbingu zitasema. Kwa hatua ya kuzaliwa zitasema, ya kukomaa zitasema, kupata diploma zitasema, kuolewa zitasema, kubeba mimba zitasema, kuzaa zitasema, promotion zitazungumza. Sasa tunaingia mwa ile biro zinatupa maagizo, zinazungumza, na ile tena inatutofautisha na wao tu. Sisi hatutumiki mu maagizo yao, tunatumika na maagizo ya kwetu tulitoka. Kwa maana sisi leo unakumbuka, kwa maana sisi wenyeji wetu ni Nous sommes des concitoyens ya kule kwa Baba.
Mbinguni.
Haleluya! Hii ndiyo ukamilifu wa wokovu. Hayo yote ndiyo inafanya wokovu wetu kukamilika. Cha pili, lile neno lilimaanisha nini? Lile neno lilikuwa la kuondoa mashaka ndani ya wanafunzi, entre parenthèses mitume, kulingana na maneno aliyowaambia kwa mwisho wa maisha yake. Amen. Ninasema amen. Pale tusome Injili ya Yesu ndani na dakika 10, na mimi nitaziprofite Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 14 aya ya kwanza mpaka ya 3. Mafundisho haya haiwezi pata watu wengi sababu iko ngumu. Inatakiwa wale wamekomaa na walio na hamu na kiu ya kwenda mbinguni. Sababu humu hamna habari za kusema pokea ndoa, pokea kazi. Humu ni habari tu za pokea mbingu. Oro mbingu tunaipata njia mbili, ni kufa na parapanda. Bwana wabariki.
Amen.
Unaweza nikubali nisome maneno ya mwisho wa Yesu, ya maisha ya Yesu. Ipo maneno alikuwa anaambia wanafunzi wake na inaanza watia moyo. Nayo ni gani? Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Msifadhaike. Kumbe hatuko pamoja.
Leo ni
Msifadhaike mioyoni mwenu. Niaminini na mimi. Kweli. Hii yangu inaandika vibaya.
Naamini Mungu.
Niaminini na mimi.
Mimi
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama sivyo, ningeliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda, mwende mnasikia mzuri basi. Mimi nikienda na kuandalia mahali, nitafanya nini?
nitakuja
Nitakuja tena
na nikawa.
niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwe.
Amena.
Hamuoni mbuzi mashinere mwanaume anaanza kuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Sasa unapita tu watu wanapiga mwanaume majido misumari, na kila mtu anajiuliza, mbona papa jana alikwambia msifanye nini? Mbona sasa ndio mafadhaiko inafanyaje? Nani mwenye alikumbuka jana tulilinganisha maisha yetu na hatua mbili za maisha ya Yesu namna gani? Tulizilinganisha kusema kwa maisha yetu mko mambo matatu. Ndio, sawa na Yesu. Ya Yesu kulikuwa service, kulikuwa passion na exaltation. Amen. Kulikuwa service, kulikuwa nani passion, passion maana yake mateso. Tena exaltation, exaltation maana yake inuliwe. Na unaona jinsi iliendelea.
Ndio.
Wewe unaweza penda nini ndio itangulie mwalimu mtatu. Kila mtu usifanye unafiki. Unaweza penda nini ndio itangulie mwalimu? Unaweza penda uinuliwe kisha utumike kisha uteseke. Unaweza penda uteseke, nyuma ya mateso utumike, nyuma ya kutumika uinuliwe. Haya, nilijua vile ndio unaweza penda. Maintenant le pyramide est renversée dans le monde spirituel. Kutumika. Sasa unamaliza tumika, unatazamia nini? Matunda. Mu principe za ulimwengu wa roho hapana. Sasa unatumika, unatumika mpaka watu wote watasema Mwira ni mwanaume, Abele ni mwanaume, mama wale anajitahidi, papa wa Joseph, papa Kasali, au papa Charles, papa Boroto. Sasa watu wanaanza apprécier kazi yako, kunakuja hatua ya pili la passion.
Kipimo sasa.
Sawa sawa na shuleni, mwanafunzi akishatumika kwa masomo, kila mwalimu kuuliza anasema mimi mwalimu. Sasa jibia anasema papa pai papa pai. Kumbe hatuko papa mwalimu unapiga. Papa pai papa pai kura. Aya ya sisi malize siku. Okay. Yes.
Yes.
Mbele la mtihani. Hata unajuaga na unajuaga ni wote kwa nini?
Amen.
Hakuna vya kusema amele tetelisha wewe. Mchanganye madepite hapana siku masomo. Madepite ndio wanaambiaga wewe unapita bila kampanye. Hakuna kupita bila kampanye. Hata uko intelligent. Service, passion, kisha.
Zake. Amen. Msifadhaike mioyoni mwenu, umeniamini mimi, mwamini na Baba yangu. Nyumbani mwa Baba mnakuwa nini?
Makao mengi
Na kama sivyo ningewaambia.
kabisa.
Me alero mimi nataenda kuandalia, au alijua kama ataenda mwenye ni njia atachagua kwanza kabla ya kwenda, ikabasha perplex, furuka akili na panza. Amen. Mezosi tuende haraka. Alimwambia vile juzi mimi naenda, lakini ningali nafanya nini? Tarudia. Niwakaribishe wapi?
Mahali pale nilipo
Aye anasema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, mesaka wakaribisha na wakaribisha kwangu.
karibu yangu.
Mko mnasoma Biblia na mko poze. Ni kwa sababu mateka sana. Yesu alikuwa anajua kama nyuma ya kufufuka Baba yake atamupa mamlaka yote sana enda mbingu. Simrudie Biblia sasa alifufuka aliwaambia yeye, nimepewa mamlaka ya wapi? Mbinguni na duniani. Hata pengine ataenda vye, anataikala anataenda nirizisha.
Amen.
Oro na sisi tu warithi warizio pamoja naye.
Moja na Kristo.
Ndio maana anasema nyumbani kwa Baba. Baba le, hapa kuna baba. Leo alisema nyumbani kwa Baba tu alikuwa hayafanya kazi. Nyumba ingali ya nani?
Ya Baba
Akishamaliza kazi anajua nyumba itageuka ya nani?
yake sasa.
Sawa nani?
Sawa irejee.
Sawa héritier, sawa mrithi. Haleluya. Sasa ile maneno c'est propos. Ungekuwa mama lele kama mko mnasimama mnatembea mnasema papa c'est propos. Bwana Yesu abariki. Sasa mitume hawakuelewa ile maneno tu, ilikuwa profo, ilikuwa ya kilingine. Walikuwa wanaelewa kama Yesu itakuwa kama vile alikuwa anawaambia, walijua mardi atawaambia mambo wakie mzuri, inaenda sasa kupanguza viti, kupaka rangi. Na anafanya sawa miezi kadhaa, sawa mbili tatu, kisha tena anafanya nini? Anakuja anamwambia Mungu. Wabaka imani yake ndani. Na sasa cha kushangaza wanaona kwa macho yao mwanaume anaanza fanya nini? Anaanza enda, anaanza enda, anaanza enda, anaanza enda. Mbona sasa atuambie tena atakuja siku na tarudia siku, tutamkutana, tutaenda pale. Mimi anaenda ndio siku tutaenda au kwa njia nyingine. Ndio maana mbingu zilifunguka, malaika wakamwambia vile mliona anaenda na ndivyo hata ndio alituambia anaenda kutuandalia mahali, kumbe anaenda kuandaa.
Amena.
Haleluya! Kaondoa mashaka, kawaondolea. Msimame tuombe mashaka iwaishe, saa inakata. Kesho neno inaendelea. Mwenye anasikia iko na kiu atakuja, tutaona maana ya tatu ya ile ya tano na kuendelea.